Ndugu waandishi wa habari, nimewaita kwa lengo la kutoa taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari na kwa lengo kubwa la kuwafahamisha kwamba wilaya ya Kongwa tumeandaa mbio za marathon ambazo zinafahamika kama Kongwa African Liberation Marathon. Kongwa African Liberation Marathon. Mbio hizi za Kongwa African Liberation Marathon zitafanyika tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023 wilayani Kongwa. Na kama ambavyo jina la limesemwa Liberation Marathon, manake ni mbio zinazogusia ukombozi. Na ninaposema hivi manake tunagusa moja kwa moja historia ya harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Wilaya ya Kongwa ni miongoni mwa wilaya au maeneo ambayo kimsingi yameendelea kuleta heshima kubwa kupitia nchi yetu ya Tanzania kwa mchango wa nchi yetu katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Na itakumbukwa kwamba ukifika wilaya ya Kongwa utakuta kuna iliyokuwa kambi ya historia ya wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika, kwa maana ya nchi za Msumbiji, nchi za Angola, nchi za Namibia, lakini pia Afrika Kusini na Zimbabwe. Na kwa nini tumefanya hivi? Kama nilivyosema, lengo kubwa ni kuonyesha uthamani wa nchi yetu, uthamani wa wilaya ya Dodoma, amini wilaya ya Kongwa, lakini na mkoa wa Dodoma, na kuonyesha mchango wake katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Mara kadhaa wilaya ya Kongwa imekuwa ikipokea wageni kutoka nchi hizo ambao kwa namna moja au nyingine wameendelea kutambua mchango wa taifa letu la Tanzania katika harakati za ukombozi wa mataifa yao. Kama wilaya, katika jitihada kubwa na mahususi za kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhana ya Royal Tour, lakini pia kuendelea kukumbuka na kuenzi, lakini pia kuhifadhi utajiri wa urithi wa ukombozi tulionao na historia namna hiyo. Kwa hiyo tukaona ni vema kuwafanya Watanzania, kuwafanya Wanadodoma, kuwafanya Wanakongwa waweze kuitambua historia hiyo, hasa vijana, lakini pia kufahamu mchango wa nchi yetu kwa mataifa hayo. Tukaona ni vema sasa tukaja na mbinu maalum ya kuwa na hizi mbio za marathon kwa ajili ya kuchagiza na kuwafanya Watanzania wote waweze kufahamu umuhimu wa mchango wetu wa Tanzania na thamani yake katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Katika mbio hizo za marathon zitakazofanyika tarehe 25 kama nilivyosema, tunatarajia mgeni rasmi katika mbio hizo atakuwa ni Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ambaye ameridhia kwamba atakuwepo, lakini pia tutakuwa na viongozi mbalimbali kutoka Wizara za Maliasili na Utalii, lakini tutakuwa na viongozi kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa kwa maana ya TAMISEMI, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma naye pia mama yetu Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule naye atakuwepo pamoja na viongozi mbalimbali. Lakini tunashukuru pia Watanzania wamekuwa wakiendelea kujisajili kupitia taarifa ambazo tumeendelea kuzitoa kwenye mitandao yetu ya kijamii, na tunayo kamati ambayo imeendelea kuratibu zoezi hilo na kuwafanya Watanzania wote waendelee kufahamu hili, na kwa dhana hiyo tutaendelea kuwafanya Watanzania wafahamu namna ambavyo tunaendelea kujisajili. Na katika mbio hizo zimezingatia taratibu zote za marathon kwa kuhusisha taratibu zote za kisheria za marathon kupitia mamlaka husika, na tutakuwa na mbio za kilomita 5, ile tunasema fun run. Lakini sambamba na hilo tutakuwa na kilomita 10 na tutakuwa na kilomita pia 21. Tunashukuru pia mwitikio umeendelea kwa Watanzania wengi kuendelea kujitokeza kujisajili, na naomba nitumie nafasi hii Kwa nafasi yangu kama mkuu wa wilaya ya Kongwa, kwa kuwaomba Watanzania lakini pia Wanadodoma na mikoa mingine yote, lakini pia Wanakongwa kujitokeza kwa wingi tarehe 25 kushiriki kikamilifu katika mbio hizo za marathon. Sambamba na hilo, wilaya ya Kongwa tutatumia mbio hizo kuendelea kutangaza fursa mbalimbali zilizopo katika wilaya ya Kongwa, kuwafanya Watanzania mbali na uwepo wa kambi kubwa na ya kwanza ya wapigania uhuru katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika, tutawafanya Watanzania wafahamu fursa mbalimbali zilizopo katika wilaya ya Kongwa. Natoa shukrani pia kwa vyombo vya habari, lakini pia kwa uongozi wote wa wilaya ya Kongwa na mkoa wa Dodoma kwa namna ambavyo na wao pia wameendelea kutoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanafahamu jambo hili na kuweza kushiriki kikamilifu. Jambo la msingi pia tunalofahamu kupitia historia hii ya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika au bara la Afrika, ni wachache wanafahamu kwamba rais wa kwanza wa Msumbiji Samora Machel kwamba aliwahi kuishi Kongwa, na wakati wa harakati za ukombozi kwenye kambi alipiga kambi pale Kongwa. Watanzania wengi hawafahamu mambo haya. Lakini pia tunaye Sam Nujoma, huyu alikuwa rais wa Namibia, kwamba na yeye pia alikuwepo pale na viongozi wengi wa Afrika. Kwa hiyo tunadhani kwa kwenda hivi, moja pia kati ya faida nyingine ni kuendelea kuifanya Kongwa kuwa sehemu ya utalii, utalii wa urithi wa ukombozi, na kwa kufanya hivyo pia itachagiza kuweza kuongeza uchumi wa wilaya ya Kongwa katika jitihada za serikali zinazoendelea. Lakini naomba nichukue nafasi hii pia kuishukuru serikali kupitia Wizara ya Sanaa, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa namna ambavyo wamekuwa na utayari. Ukifika pale Kongwa utakuta kuna handaki ambalo lilikuwa linatumiwa na Samora Machel. Lakini sambamba na hilo, tayari serikali imetoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa baadhi ya maeneo muhimu hayo ya kihistoria, na jambo hili tumelifanya kwa kushirikiana na ofisi yangu ya wilaya ya Kongwa, lakini pia na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, jambo hili linaendelea kufanyika. Kwa hiyo jitihada zinaendelea. Zawadi za mbio za kilomita 21. Hapa tuna zawadi katika kwa kila mbio tuna zawadi za kwa upande wa Me na K. Kwa upande wa Me, kwa mshindi wa kwanza atapata milioni 1, lakini pia mshindi wa pili atapata 600,000 na mshindi wa tatu atapata 400,000. Na hivyo hivyo pia kwa K, mshindi wa kwanza atapata 500,000, mshindi wa pili atapata 300,000 na mshindi wa tatu atapata 200,000. Mbio za kilomita 10, mshindi wa Me, mshindi wa kwanza atapata 500,000, mshindi wa pili atapata 300,000 na mshindi wa tatu atapata 100,000. Lakini pia K, mshindi wa kwanza atapata 300,000 kwa hizo kilomita 10, mshindi wa pili atapata 150,000, 150,000. Lakini pia kwa maana ya mbio za kilomita 5, Me mshindi wa kwanza atapata 200,000, mshindi wa pili atapata 100,000 na mshindi wa tatu atapata 50,000. Na K mshindi wa kwanza, hizo ni kilomita 5, atapata 100,000, mshindi wa pili atapata 75,000 na mshindi wa tatu atapata 50,000. Sasa hizi tumezikategori kwenye makundi, lakini rafle tu wale washindi wakubwa wa kwanza nadhani tulikuwa tumeweka milioni 1 kwa huyu wa kilomita 21. Lakini sambamba na hilo, kwa swali jingine ambalo limeulizwa kwamba ushiriki wa washiriki. Washiriki ni ndio maana Watanzania wote tu ambao wanawiwa, nadhani ndio maana hasa kusudio la kuhusisha vyombo vya habari kuweza kuwapa mwaliko.
Asante, majina yangu ni Kevin John Msumule, ni makamu mwenyekiti wa kamati ya Kongwa African Liberation Marathon, ambapo mimi nitazungumzia swala zima la maandalizi kwa niaba ya kamati ya Kongwa African Liberation Marathon. Sisi tumeshajipanga namna bora ya kupokea wageni, lakini pia namna bora ya kukamilisha zoezi hili la mbio zetu ziweze kufanyika katika hali ya usalama lakini pia na watu wakipata burudani mbalimbali. Kwa hiyo kwenye kipengele cha maandalizi, sisi kama kamati tumeshajipanga kwa 98% hadi sasa. Ninaweza nikawa nina uhakika kabisa kwamba tumeshajipanga katika maeneo yote, na hizi 2% ambazo zimebaki ni za siku moja kabla ya mbio kukimbiwa, kwa maana kwamba ya utekelezaji wa vitu ambavyo sasa vinatutaka siku ya mbio viweze kufanyika. Lakini pia tunaweza kuona namna ambavyo tunaenda kupokea wageni wengi, namna ambavyo tunaweza kuwakaribisha watu, namna ambavyo tutawapokea na namna ambavyo tutaweza kuishi nao kwa siku ambayo tutakuwa na mbio hii ya Kongwa African Liberation Marathon. Kila kitu kimekaa katika mkao sawa. Kwa hiyo niombe niwatoe hofu wa Tanzania, yeyote ambaye anaweza kawa anasikiza matangazo haya basi aweze kujisikia kwamba ni sehemu ya kuwa katika historia hii ambayo inaenda kuanzishwa na wilaya ya Kongwa kama sehemu ya mwandaaji wa kwanza kwa mkoa wa Dodoma kama wilaya kuandaa marathon katika mkoa wa Dodoma. Najua marathon nyingi zimekuwa zikifanyika hapa Dodoma mjini, lakini kama wilaya Kongwa inaenda kuwa wilaya ya kwanza kuandaa marathon. Kwa hivyo nimkaribishe kila Mtanzania anayeweza kupata matangazo basi aweze kufika katika eneo letu la Kongwa na ashiriki nasi. Mbio zitakuwa ni za kihistoria kwa kweli, kwa sababu tunaenda kuanza mwanzo. Najua tutakuwa na sehemu nzuri ya kufanya kitu cha kujivunia. Lakini vile vile niombe niwakumbushe pia Watanzania kwamba kama ambavyo mheshimiwa ametoka kutukumbusha, usajili, namna ambavyo mtu anaweza akajisajili ni kwa kulipa kiasi cha shilingi 35,000 tu za Kitanzania kwa kupitia lipa namba, ambayo lipa namba hii inaweza kutumika kwa njia zote za mitandao ya simu, lakini pia kwa njia ya benki. Mtu anaweza akajisajili kupitia mbio yetu, kuingia kwenye mbio yetu kwa kutumia namba 12 29 69 32. Namba hiyo unaweza ukalipa kupitia benki ya NMB, lakini na mitandao yote ya simu. Kwa waandishi wa habari, niwakaribishe pia nanyi mshiriki nasi maandalizi na namna bora ya kufanikisha mbio hizi. Sisi kama kamati tumejipanga. Karibuni sana Kongwa, tushiriki pamoja.